Fitness.
Kwa sisi sasa hivi hatuiangalii TPBRC wala chama chochote cha boxing. Sisi sasa hivi tunalia na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu, ndio anaweza kulimaliza hili. Kwa kifupi kwamba Azam asipoonyesha boxing ana cha kupoteza. Kuna ligi ya NBC, kuna sinema zetu, kuna sijui Azam 2, kuna mazagazaga kibao. Tutakaoumia ni sisi. Kwa hiyo tunawaambia hawa watu ambao wenye tamaa, sisi tupo karibia 100 na zaidi ambao tumeguswa, tumeamua kusonga front kwamba tuna uwezo wa kumfuata tukamrukisha chake chura, kwa sababu kitu alichokileta sio kitu ambacho yani kina faida katika jamii au yani leo inaniuma mpaka yani nashindwa jinsi ya kuzungumza, kwamba niwaambie waachane vitu mara moja, watakuja kuaibika endapo kwamba Azam wa Kigoma kuto kuendelea na swala zima la kurusha live boxing. Tunaumia sana. Sura zetu tu zinaonyesha kwamba yani kama tumefiwa, kwa sisi ambao tunaotegemea boxing, kwa sisi ambao tuna kazi nyingine zaidi ya ngumi, imetuumiza sana. Nafikiria je, wale ambao wanataka kuwa kama Mfaume au kama Klasi au kama Majia itakuwaje hapo baadaye? Kiukweli kwamba ngumi zetu za Tanzania bila Azam hatuwezi kufika kokote. Leo hii watu wanamfahamu Mfaume kupitia Azam. Walikuwa mabondia wengi wakubwa na wamefanya makubwa, lakini Azam imepata kututangaza, tunapata nafasi nyingi. Leo hii hauwezi kupata safari mpaka wajue umecheza mechi ipi kubwa, lakini Azam akionyesha mapambano na kwa ya ubora, ukiangalia mechi zote. Sasa kwa tamaa za watu wawili watatu zinakuja kutumiza wengi na wengi kibao. Kwa hiyo ninachokiomba mimi hapa au mimi pamoja na mabondia wenzangu na Watanzania wote na wadau wa boxing, naiomba serikali yetu ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itutolee macho watu wawili, isitufanye sisi wengine au watoto wakaingia katika makundi sio rafiki. Leo hii mabondia tumepata kwa ajili baadhi ya vijana wenzetu kupitia boxing. Sasa bila Azam kuna mechi gani itakayotufanya sisi tupate maslahi mazuri? Leo hii Azam tunapigana, wadhamini wengi wanajitokeza wakiamini kwamba nikiwekeza au tangazo langu likiwa linarushwa Azam TV kupitia pambano la bondia fulani, basi hata mimi napata kutangazika, lakini pia vile vile na sisi tunapata. Azam akiwa pembeni, tutakuja kucheza Manzese, tutarudi tulipotoka. Zamani kweli watu wakasema ngumi mchezo wa kiuni ilikuwa ni kweli. Ukiwa ukienda na simu unaipigilia, ukiwa uendi na familia yako. Lakini sasa hivi boxing kupitia Azam, mtu unaenda na mtoto wako, simu ikipotea mtu anatangazwa, jamani, mwenye simu yake bwana Samsung au iPhone bwana. Sasa kwa tamaa za watu wawili watatu, mimi ninachopenda kuambia, hii itapelekea kwa sisi mabondia kuchukua uamuzi mbaya, kwa sababu hatutokubali mimi mwanangu aishi maisha ya tabu kupitia fulani au kupitia watu kadhaa, alafu tunawaona mitaani wakitembea wanatamba wanavimba. Tutaweza kumpiga mtu kidevu, tutakuja kwenda jela. Hatutaki mambo hayo. Sisi tunaomba kabisa wa jamaa wawili watatu ambao wenye tamaa wakae mbali kabisa. Tunaumia kabisa, tunaumia sana sana sana. Kwa hiyo kabla hajatokea makubwa, hatumtishi mtu. Tuna uwezo sisi kumpiga mtu tumbo kidevu mtu akakaa, kwa sababu huwezi kuniharibia mimi, huwezi kumharibia mwanangu, huwezi kuharibia na watoto watakuwa kama Mfaume. Tunaomba kupitia media pamoja na waandishi wa habari wote Tanzania, mtukingie kifua, kwa sababu tunataka kuja kuumia ni sisi na nyinyi pia, kwa sababu mtakosa burudani. Sidhani kama mtu yote atakuja kuangalia ngumi Manzese hapo Manyara. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana. Tunaomba na waziri wetu pamoja na serikali yetu tusaidie hili swala. Azam tunaomba kabisa, bila nyinyi Tanzania tuwezi kusonga. Bakhresa tunaomba utusamehe vijana wako tulipokosea, kwa sababu tunaamini ni tamaa tu, tayari wakati wao ushapita. Sasa wanataka kuangalia tutapata vipi pesa ili tupate tuwaharibie. Kwa nini? Tuangalie basi na wadogo zetu.
Kwa sababu yeye kashaamua kuleta usimba, sisi tunamletea usimba, umeona eh? Kwa sababu yeye kashaamua kwenda huko, kwa sababu vitu kama hivi watu wenzetu wa mpira huwa waendi mahakamani, fiki mahakamani. Hivi nafika kwenye swala la michezo, pana BMT pale, swala lingemalizika, kuna commission ya ngumi, TPBRC lingemalizika. Kwa hiyo kaamua kwenda juu, na sisi hatuwezi kwenda tena kumpunguza kwenda ashuke chini, kwa sababu kashapeleka juu, kishakuwa ya juu. Yaani maana wenzetu wa mpira wanaheshimika sana, kwa sababu wakifanya kosa lolote TFF ndio wanalimaliza ile swala hilo.
Haipelekani mahakamani, hapelekani wapi? Wanamalizana kimchezo. Kwa hiyo kaonyesha kama vile njaa, yani ana njaa zaidi sana kuliko sisi ambao tunapigana kila siku tunaumia. Yeye vya kwake vishampitia, yeye kasha bugi. Kashapigwa ngumi nyingi sana, kashaenda wapi, kashapigwa, kashapoteza. Kwa hiyo ajua kuanzia hapa. Na juzi kaenda Kenya akapigwa KO mbaya raundi ya 6. Kwa hiyo yeye yani kuna kitu anakitafuta kwamba atoke vipi bwana Misosi. Kwa hiyo hii itakuwa hapana, ni ngumu sana kwetu sisi. Kwa hiyo lazima ajue tu mwenyewe kwamba alichofanya sicho na sisi hatujapenda, na vile vile kwamba yani hatumuelewi hata kidogo yani. Wanalipia kingamuzi cha Azam TV wanaangalia. Kwa hiyo leo msimamo wakatisha hao, tutapoteza udhamini wa watu wote ambao wanadhamini katika upande wa ngumi, na vile pia tutapoteza future za watu, kwa sababu sisi tunapigana ngumi tupate katika maisha yetu, tujikimu katika maisha yetu, na vile pia tuitangaze nchi yetu kupitia ngumi. Na mpaka sasa hivi Azam imetutangaza sana, tumeutangaza sana mchezo wa ngumi duniani kote, unajulikana. Na mpaka sasa hivi ukiangalia Afrika nzima, yani Tanzania ndio iko namba 1 sasa kwa kuandaa mapambano ya ngumi ambayo ya international. Tulikuwa tunakaribia kufika, lakini ikifika miaka mitatu minne mitano mbele huko, tulikuwa tuna hata wa Marekani wa Ulaya wenzetu ilikuwa tushapita. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma kwamba kuna mabondia wanatoka Marekani wanakuja kucheza Tanzania hapa. Yote ni nani? Yote ni Azam, kwa sababu wanatoa usimamizi mzuri na support, kutusupport mabondia. Na ndio watu tunafanya mazoezi sana, tunaamua kuacha kazi zote tufanye kazi. Tunaamua kufanya kazi, tunaamua kuacha kazi zote tufanye kazi ambayo kabisa tunajua kabisa inatupata kipato chetu. Tunaomba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba serikali yetu jumla kwa nzima kwa ujumla, tunaomba mtusaidie sisi mabondia, sisi vijana, tunataka bado tuendelee kupeperusha Tanzania yetu, bendera ya Tanzania, Tanzania iweze kujulikana kimataifa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tunaomba sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tusaidie kwa hilo, na akiwepo na waziri wa michezo, tunaomba ili swala bana mlimalize, turudi kwenye mchezo wetu. Sasa tunafanya mazoezi, hatujui tutacheza mechi lini. Isiwe kama zamani tunategemea kwenda kucheza mechi Ulaya tu, Ulaya tu, tuna Ulaya mechi nyingi za kwa sababu kupigwa, sio kwenda kushinda. Kwa hiyo tunaomba tu mchezo wetu wa ngumi uendelee. Azam TV muongee nao, serikali yetu muongee na Azam TV warudishe mchezo wa ngumi, au wengine ambao wameingia ingia tu from nowhere hawajulikani walikotokea, ngumi zimeshawashinda ila wanataka kutuharibia wote. Na vile vile pia commission ya ngumi tunaomba kitu kimoja ambacho mapromota ambao wanajiita mapromota ambao wanaingia ingia katika michezo ambao kutoka kutuharibia mchezo wa ngumi, tunaomba afutwe, kwa sababu hamna mtu kujiandika kujiita yeye promoter afu hajawahi kuandaa hata ngumi hata moja afu ajiite promoter. Na vile vile sheria ya promoter inabidi ukalipie kule kwa msajili kule BMT, ulipie kila mwaka, ulipie kibali chako kwamba ni promoter ijulikane. Lakini sio unajiita promoter hata hujui hata kodi ya serikali inalipiwa vipi, inafanywa vipi, afu unajiita promoter. Sisi hatutaki mambo haya, hamtaki mtuharibie mchezo wetu. Tunaomba mchezo wetu usonge mbele. Azam TV tunaomba radhi sana kwa watu ambao wametuingilia katika mchezo huu. Bakhresa, tusamee sisi. Pia tunaomba tu serikali yetu ikae yamalize haya, turudi kwenye mchezo. Asanteni sana Watanzania na serikali yangu nzima kwa ujumla. Asanteni sana.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.